Nyingine. So mafunzo watatupea, tafadhali let us take them into account so that they can help us in future. Amazing. So before we go further, I'll give them opportunity they introduce themselves. Then mjue tuko na nani hapa kwa studio. Asante sana. Taanza na mama.
My name's are Caroline Yananga.
Amazing.
Kwa majina naitwa Caroline Yananga na nikiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na pia Yananga ni mwanzilishi wa initiative inayojiita Yananga Initiative. Yeah.
Yananga.
Yes.
We, ni jina ya usanii pia ni initiative name.
Yeah. Jina ya usanii kwa sababu kwa nyimbo zangu niko na wimbo inaitwa Yananga. So wakati hiyo wimbo ilitrend sana, bado ina trend, watu walikuja kwanza kuniita Yananga. Watu walinijua kama Yananga. So nikaona, so kwa hii jina Yananga, apart from kutengeneza nyimbo, nifanye nini? Nikasema wacha nianzishe initiative inayojiita Yananga Initiative. At least unajua mtu unapoishi duniani ni vizuri uwe na kitu ya watu watakukumbuka siku moja.
Hiyo nayo ni hapo kwa Yananga tunakuja, tuambie Yananga ina entails nini na ni nini mtu akitaka kujoin atafanya vipi.
Yeah. Yeah. Okay.
Tutapea kwa majina naitwa kwako, tuambie jina yako.
Kwa majina naitwa Johnston Andibo, nikiwa mwimbaji wa gospel, nyimbo za gospel. Yes.
Yeah, wewe pia ni musician.
Mi ni msanii wa gospel.
Jina ya usanii ni gani?
Ni Johnston Andibo.
Oh, we nakuonanga YouTube sana sana. Nakuonanga YouTube. Naona unafanya kazi nzuri sana. Asante sana na uendelee kueneza Injili.
Asante.
Hata umesema ile wimbo ilitrend ilikuwa inaitwa aje?
Ile wimbo ina trend inajiita Yananga.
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 Eh, eh.
Oh, Yananga.
Mm. Utanga
Hiyo iko na 50,000 views.
Angalia kuna Yananga, okay. Kuna Yananga, Yananga ni mingi, watu wengi wameimba Yananga, but mi nimeimba kwa version yangu. Nilimuhusisha msanii anaitwa Ali Mukhwana. So ukitaka kuangalia, just search for Yananga by Caroline featuring Ali Mukhwana, utaiona pale.
Yananga inamaanisha nini?
Yananga inamaanisha nina mwito. Yeah, nina mwito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani it's a Luhya song. Wakati kuna unaitwa ama nimeitwa, sasa mimi nimeitwa Yananga.
Sasa umeimba kwa Kiswahili ama?
No, huo wimbo nimeimba kwa Kiluhya, Yananga.
Hebu tuonje kidogo.
Oh, inaenda hivi. Inaenda hivi. Yananga, Yananga, Mwami Yesu Yananga, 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 khole mirimo chiche. Yani Yesu aliniita nikafanye kazi yake.
Umesema Orimo?
Khole mirimo chiche, yani nifanye kazi yake. Khole mirimo chiche, nifanye kazi yake.
Oh, Yesu alikuita ufanye kazi yake.
Nifanye kazi yake.
Okay.
Ya,
Amazing. I think niliona hata TikTok pale mtu alifanya challenge.
iko ya
Ni wimbo mzuri sana. But sasa mimi sasa sielewi nini. Umesema Kiluhya?
ni Kiluhya ya.
Si, mi naona wana comment hadi kwa Kiluhya. Lakini kuna pale unaambiwa translate.
Ya, ni maneno mazuri.
Lakini naona ni maneno mazuri. Sasa wewe pia kuna ile wimbo yako imetrend sana.
Ndio, niko na wimbo.
Tuambie title tu. Juu mafans wanataka kufollow tu saa hii.
Jina ile wimbo ile imetrend ni Anaokoa.
Anaokoa.
Yeah.
Nani anaokoa? Unajua?
Yesu. Yesu ndiye anaokoa.
Oh, Yesu ndio anaokoa.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kutuokoa kama si Yesu wa Nazareti. Yeah.
Unajua kuna wenye wana believe kwa binadamu. Unaona? Sasa ukisema Yesu, at least sasa hiyo ni more specific, mtu anajua Yesu anaokoa.
Yeah.
Sasa Yesu anaokoa. Kwa nini uliandika hiyo wimbo ama ni ile tu? Unajua kuna zingine zinakuja kwa ndoto.
Hii wimbo ilikuja wakati nilikuwa kwa shida sana na nikawa sina kazi, hata marafiki walikuwa wakikuona hivi hata wanatoroka, ukiwapigia simu Hata wengine washiki. So hiyo wimbo ikakuja wakati nilikuwa kwa hiyo majaribu, na nikamtumainia tu Yesu wa Nazareti kwamba yeye ndiye Mwokozi, na kwa mambo ile ambayo napitia yote ni yeye anaweza kuniokoa. Ndio maana nilitoa hiyo wimbo.
Yesu anaokoa.
Yes.
Wow, it's a nice song by the way. Sasa hiyo ni kwa Kiswahili, si ndio?
Ni kwa Kiswahili.
Oh.
Yeah.
Sasa labda utatuonja kidogo pale. Sasa tunaitwa kukariri.
Naimba hivi. Anaokoa Bwana Yesu, anaokoa Mwokozi wangu, anaokoa Bwana Yesu, anaokoa Mwokozi wangu. Jemedari Bwana Yesu, ni jemedari Mwokozi wangu, ni jemedari Bwana Yesu, ni jemedari Mwokozi wangu, ni mshindi Bwana Yesu, ni mshindi Mwokozi wangu. Anaokoa Bwana Yesu, anaokoa Mwokozi wangu, anaokoa Bwana Yesu, anaokoa Mwokozi wangu.
Wow, amazing. We, hiyo wimbo ilikuwa tamu sana na bado najua itaenda kuenea katika mtandao ya kijamii. Juu ni kitu iko na funzo. Ni kitu inakutuliza hapo, unachukua hapo a message.
Amen.
Na ma'am, you talk about the initiative.
Yeah.
Initiative, what about this initiative?
Initiative nilianzisha kwa sababu ya mambo ya watoto wasichana wasiwe na aibu wakati wanapoona damu ya mwezi ama wanapokuwa kwenye hedhi. So ndio nikaanzisha initiative mambo na sanitary pads mwanzo mwanzo. But tunaendelea mpaka kuwafunza mambo ya tabia njema, tunaendelea kuwafunza mambo mengi.
Ukisema mambo mengi, ma'am, saa hii kuna hii mambo watoto wanapotea ovyo ovyo, watoto wadogo sana.
Yes.
Na pia ukiangalia hali si hali kama kawaida. Kuna wanafunzi wanachoma shule, bado ni watoto.
Yes.
Wewe kama mama mzazi, unaweza sema
Mimi kama mama mzazi nilipoona mambo kama haya yanaendelea, hakika sikusikia vizuri na bado sisikii vizuri. Kwa maana sio vyema yenyewe kupeleka mtoto shuleni na alafu baada ya kulipa hiyo school fees yote, baada ya kuteseka, ni vile mnajua vile maisha yuko wakati huu, maisha yamekuwa mangumu sana. Kumbuka jambo la kwanza, mtoto hawezi akakaa darasani kama mzazi hajatoa school fees yote. Na we mzazi umejikakamua, umelipa school fees, lakini unapoona mambo kama haya, hakika inatutia aibu sisi kama wazazi. Inatia aibu sana, inatia aibu mpaka unajua hii news ikienda mpaka nje za country zingine, hii ni aibu kubwa sana. I'm just sorry kwa wale wenye hata walipoteza watoto, niko sorry kwa wale wenye bado wako hospitalini, na ninaomba Mungu tu akumbuke nchi yetu, akumbuke shule zetu, akumbuke nchi yetu. Kwa sababu unaweza pata mzazi, hakuna mzazi anayependa mtoto akifika shuleni awe na tabia kama hiyo. Sidhani kama kuna mzazi mwenye anaamua kukalisha mtoto wake na amfunze, unapoenda shuleni, jambo la kwanza usimheshimu Mungu, usimheshimu mwalimu. Sidhani. Ama choma shule, sidhani. Kuna mambo mengine hutendeka tu, yani by bad luck. Yeah.
Asante sana. Na dadi, wewe kama mzazi, mambo haya, ni kwa nini mambo haya inaweza kuwa inatokea? Juu zamani hatukuwa tunasikia vitu kama hizi, lakini kwa dunia ya saa hii tunasikia watoto wanapotea, wengine hata hawajai patikana, watoto wanachoma shule, hali si hali. Ni nini inaweza leta hizo tatizo zote?
Kwa upande wangu, ninaona ni kama siku hizi unajua kama sisi wazazi wengine tumeachilia watoto wetu, ambapo mtoto hata akienda shule hana nidhamu.
So kitu ya kwanza utakuja upate mtoto yule ambaye hana nidhamu kwa shule anakuwa na ile influence ya kutengeneza maneno ambayo si mzuri. So labda wewe ulitoka kwenu kama ukiwa mtu ambaye ako discipline, lakini wakati unapofika shule ukiungana na wale watoto ambao hawana discipline, utakuja upate hata wewe utaanza kuiga mfano ule. So kitu yenye nasema ni influence kutoka kwa watoto wengine ama pia pressure. Kuna wale ambao wanaona kwamba sasa hao wametosha wanaume, vitu kama hizo. Ama ukuje kwa shule upate labda kuna nini, kuna maybe kuna vitu fulani watoto wanaona haijaenda sawa. So wakati wanaona hizo vitu hazijaenda sawa, utakuja upate wanaungana kama group na wanaanza kuongea mambo ile ambayo hayafai. So wanakuja na kwa mfano nini, kuchoma shule, vitu ambayo haifai. Ukuje upate wengine sasa wanakuwa influence kukunywa bangi, pombe. So utakuja upate kama mtoto wako hujamfundisha adabu ya kutosha ama discipline ya kutosha, ataanza kuiga mfano ya wale watu wengine. So ile kitu tu ninahimiza kama sisi wazazi, watoto wanapokuwa nyumbani, nafaa ujue mtoto wako anatembea na nani, kwa shule anakaa na nani, nyumbani anatembea kwa njia gani. Ndio posa hata akienda kwa shule at least atakuwa mtu ambaye ako na heshima, asikuwe na influence na wale watu wengine. Also watoto tuseme kama ni boarding, ni jukumu la walimu, sababu ukiwa mwalimu unaweza jua, unaweza angalia mtoto vile anatembea, vile ana behave also, utakuja urealize, unaweza soma tabia za mtoto. Na in case ukiona mtoto ambaye anatembea kwa njia ambayo si mzuri vile, inafaa uite mtoto na mzazi, at least mkae chini ili muweze kuzuia lile pengo ambalo limeanza kuingia kwenye shule. Nafikiri hapo tunaweza zuia vitu kama hizo shuleni.
Na kuna hii msemo nasema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kitambo watoto walikuwa wanakalishwa chini na wazazi, wanaongeleshwa. Inaweza kuwa tunalaumu wazazi wa siku hizi kutokosa hiyo wakati ya kukalisha watoto chini waongeleshe, ama ni kweli watoto wa siku hizi wanaongeleshwa?
Naweza sema ukiangalia mambo jinsi yalivyo saa hii, watoto wa siku hizi wamelelewa kama mayai. Yaani mtoto hata afanye kitu unasikia tu mama, dadi, nini ukifanya siku ingine nitakupiga. Lakini ule wakati wa kitambo ukikosa utapigwa kichapo cha umbwa.
Vizuri, unanyoroshwa.
Yeah. So mtoto anakaa na discipline, akijua nikirudia hii kitu nitakuja nini kufanya nini, nitapigwa. So kulikuwanga na ile nini, mtoto huwezi pata anafanya yani vitu tu ambavyo havifai. Mtoto anakuwa na discipline. Yeah.
Hii inarudi kwa mama.
Yes.
Inaweza kuwa wazazi hawana wakati wa kukalisha watoto chini.
Okay, siku hizi si kama siku za kitambo. Unajua siku hizi kila mzazi ametoka nje. Unaona? Kila mzazi anang'ang'ana atafute pesa. Unajua siku za kitambo ilikuanga baba ndio anatoka nje, anafanya nini? Ndiye anatafuta pesa kwa ajili ya familia. Ndio mama naye alikuwa anakaa na watoto, anaangalia tabia ya mtoto mpaka kufikia umri wenye atafikia. Lakini siku hizi kuna daycare. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mama anafanya kazi, alishaanza kuacha mtoto kule daycare. Mtoto analelewa na mtu mwingine pasipo kujua huyo mtu hata tabia yake ni gani. Unaona? Mtoto akishatoka hapo anaenda boarding school. Mama hajui hata mtoto wangu ni wapi anaumwa ama tabia yake ni gani kutoka hapo. Akishatoka hapo ameenda, yani hivyo. Sasa wakati nafasi ya mzazi kukaa na mtoto, naona siku hizi imekuwa dimu, imekuwa kidogo sana. Kwa sababu natoka, baba anatoka, ama nowadays unapata watu wengi wameachana. Unapata ndoa Zimesambaratika, na zikishasambaratika, tuseme labda watoto wamewachiwa mama, na huyu mama ndio inatakana atoke, atafute, akuja wasomeshe. That's why mambo mengi inatendeka pasipo wazazi kufanya nini? Kujua. Na tena kuwa mkali zaidi. Kuna unaweza kuwa mkali zaidi na kumbe hiyo ukali haisaidii. Itasaidia tu wakati umekaa na mtoto wako pale. Siku hizi hata si ya kiboko. Siku hizi ni za kukalisha, kukaa na mtoto na umfundishe 1 2 3, umwambie 1 2 3, unamdiscipline kwa njia fulani. Labda kuna mwenye anapenda hiyo Dhamo TV, unaona? Anapenda hii TV yetu, na akikosa unamwambia kuanzia leo hiyo TV hauta watch tena. Utapata mtoto akianza kurekebika. Lakini most of the time wazazi, kusema ukweli, hapana, hawana time na watoto.
Kazi ni mingi
Kazi imekuwa mingi, alafu tena serikali yetu nayo imefanya uchumi, imefanya nini? Imekuwa kubwa. Inabidi mama nifanye kazi 24 hours.
na kufanya kazi,
Na nikufanya kazi 24 hours.
you have to think outside the box.
Yeah. Sasa within hizo 24 hours sijakaa na mtoto wangu. Siwezi nikajua huyu mtoto wangu jana alifanya nini? Jana ni nini alifanya? Kama ni msichana, alilala wapi? Sasa hizo ndio vitu I think zinafanya watoto wetu wanakuwa na mambo kama hayo. Na pia mitandao. Najua mitandao zimekuja platforms tofauti tofauti. Unajua siku hizi mtoto mdogo anaweza kuingia mtandaoni na aingie mahali penye mimi mzazi hata sijui. Yeah?
Inaitwa digital.
Yeah. Sasa hizo mambo ya mitandao, ingawaje ni nzuri zinasaidia, lakini zinachangia mambo mengi zina happen shuleni. For example, unaweza pata wale watoto, unajua wale watoto wenye shule walichoma shule. Ukiangalia watoto ni wachanga sana, ni wadogo sana. Hata wenye unadhani, ungedhania wanaweza fanya mambo kama hayo. Huenda labda waliwatch movie fulani. Ile movie labda ilikuwa hivi na hivi, kiongozi alikuwa anaenda hivi na hivi, akajenga jina. Kumbuka hiyo naye ni movie tu.
Ama walidanganya.
Yenye wanasema don't try at home. Lakini nao wanajaribu shuleni.
Wanasema tusijaribu nyumbani.
Wanakosa kujaribu nyumbani, but wanaenda kujaribu wapi? Shuleni. Kumbuka kiberiti, hata ukiwa mdogo tu wakati unashika kiberiti, mamaka akikushikisha kiberiti ikiwaka, siku ingine tena hautashika kiberiti. But hao watoto wameenda to an extent ya kufanya hiyo kazi. Ni sababu upande wa wamama wazazi yenyewe tumelemewa. Unapata mtoto wakati shule zinafunga, wazazi kwenye ploti unasikia wakisema hata heri waende wakae shuleni. Yaani pia wewe umechoka naye. Sasa kama wewe ukichoka naye na yule mwalimu mwenye ambaye si mzazi wake, na pia mwalimu naye ako na watoto wake. So ni jambo nzuri sisi kama wazazi tujaribu ku create, Yeah.
Watu wanasema, wengine wanasema ni shetani tu, na kulingana venye unaongea saa hii ni kama unaongea the reality.
Yeah. Yeah.
So do you believe ni shetani tu ama ni
Unajua nini? Before shetani aingie, mimi kama mzazi nimefungulia yule shetani. Ya? Kuna njia mingi za kuzuia mambo kama haya. Kuna njia mingi za kufanya hizi mambo zinaendelea kwa Kenya yetu ama kwa shule zetu. Kwa nini yule shetani, niulize, siku zile hakukuwepo? Ama ulikuwepo wakati shetani alianza kutembea akisema au hii ndio timu itakuwa inachoma shule, ulikuwepo? Hiyo ndio swali inaulizwa siku hizi.
na kwa nini
Unaona? Sio shetani. Unaona, sio shetani. Vitu zingine tunadanganyia shetani. Hata anacheka. Anashangaa jameni. Hata mtu akijikonga anasema ni shetani.
niko na jina huku?
Hata mtu akitusi mzee wake anasema ni mimi. Jameni wamenionea. Si shetani. Ni ile maadili mema kwa jamii. Maadili mema kwa kanisa.
Maadili mema kwa familia. Unaona? Ilikuwa kitambo hata ungetoka shuleni umepigwa na mwalimu, ukiambia mzazi wako nimepigwa, hakuna kitu atafanya. Kitu yenye atafanya, atashika kiboko tena akutandike. Atakwambia mwalimu si mjinga mwenye atakupiga bure, lazima umekosa. Ndio sababu vitu mingi hatukuwa tunafanya siku zile.
Nimechapwa shuleni, twende.
Twende baba.
Chukua rungu.
Kwa maana mtu hawezi chapa baba yake. Si ndio?
Kama ni mama.
Mama, mimi ni mjinga nitachapa mama yangu? Nitapata laana. Sio naogopa sichapi mtoto kwa maana ni baba.
Instead unaungana na yeye.
Kwa maana ni tunaenda kuchapa mwalimu. Kuna shule zingine za juu sana. Mwalimu akitoka kiboko mtoto akitoa kiboko mtoto anasema I'm going to call my lawyer. We mwalimu, we usikie mtoto ako na lawyer, kusema ukweli. Utamchapa? Si utasema tu wacha tu nisukume sukume huyu aende mbele na mwisho wa mwezi nipate nini? Nipate mshahara. So mambo kama hayo ndio inafanya shule mingi Walimu pia wamelegeza.
Kwa hivyo unapata walimu wamelegeza.
Tena hawajalegeza kwa bure. Walimu wanahitaji mshahara mzuri. Mwalimu anahitaji maisha mazuri.
Maisha pia ni ngumu.
Maisha pia ya mwalimu, maisha pia unapata mwalimu mchana ni mwalimu, usiku ni watchman. Kwa sababu maisha imekuwa mangumu. Sasa hatafuatilia watoto wetu zaidi kwa sababu pia malipo yake ni duni. Kwa hivyo serikali yafaa wajue au walimu watakaa namna gani, au walimu watasaidika kivipi? Unaona? Yeah, vitu kama hizo.
Wewe kama baba mzazi, solution ni gani?
Nafikiria kwa hii mambo yote ambayo inatokea kwa watoto wetu, tujaribu kukaa na watoto chini. Tujue tabia zao na and also kanisa inafaa iingilie kati, sababu wakati watoto walikuwa wanaonyeshwa kanisa, watoto walikuwa na maadili mzuri sana ambayo hata discipline ilikuwa mzuri. Unajua saa hii mtoto anaenda tu kanisa, maybe ameona kama hawa vijana, maybe ameona msichana mwingine ameenda pale na nataka huyo msichana na nasema hata mimi nitakuwa mshiriki juu kuna kitu ile ananyemelea. Lakini kitambo ulikuwa unaenda kanisa kuabudu Mwenyezi Mungu, kujua Biblia. Lakini siku hizi kuna vile kanisa imeachilia upande mwingine, hawasimami kwa maadili. Ndio maana unaona sasa nini, kuna hiyo mchanganyiko, watoto wanafanya tu vile wanataka, hawafuatilii nini, hawana discipline, wakiamua kuchoma wanakuchoma tu. Yeah, so mambo ingine kanisa inafaa itusaidie upande huo, ielekeze watoto wetu kwa Biblia, wajue Mungu anataka nini, sheria za Mwenyezi Mungu ni gani zile tunafaa tufuate. Yeah.
Sijasikia ukitaja serikali. Ama nyinyi wazazi mnaona hiyo maneno mkiingilia kati mmemaliza.
Ni sisi kama wazazi, walimu, kanisa plus hiyo serikali. Yeah, sisi ndio inafaa tukae chini kufuatilia, tuone vile watoto wetu wanaenda kwa mienendo mzuri. Yeah.
Ukiangalia enzi ya kitambo na saa hii tuko na Gen Z. Uko sure unaweza kaa na Gen Z chini umfundishe kakitu mpaka akuelewe?
Unajua kuna msemo wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. So ukizoesha mtoto wako kumpatia discipline akiwa mdogo, surely huyo mtoto atagrow akiwa na discipline. Lakini ukimwachilia ndiye atakuwa mbaya zaidi. Yeah.
Kwa hivyo uko sure Gen Z ya saa hii unaweza mkalisha chini umfundishe?
Unaweza. Unaweza. Si ni mtoto wako mwenye umezaa? Yeah, so mtoto wako mwenye umezaa bado ako kwa mikono yako, hawezi kukushinda. Wewe ndio inafaa tena ukuwe mfano mzuri kwa mtoto wako. Ndio tena hata huyo mtoto na yeye afanye nini? Aige mfano wako. Yeah.
Na Mama Caroline, umeongea about the initiative.
Yeah.
Pia tuko na wasichana pale.
Yeah.
Pia naona wanakuletea nguo.
Yeah.
Hii initiative yenu inasaidia vipi kwa wasichana?
Yeah. Oh.
Kwa wavulana?
Oh. Initiative yetu upande wa wasichana huwa tuna donate sanitary pads kila mwezi, na kwa wavulana nao Tuna donate underwears. Unaona? Kando na hayo, unajua ukitaka kutega nini? Ndege, lazima uirushie nini? Mahindi, ndio isonge karibu. Juu bila kufanya hivyo, hakuna youth mwenye utamuita tukae chini tuongee na aje. First wanauliza tunaenda kubenefit nini? Kama ni kufunzwa, tunajua mitandao, naweza Google mtu anaoga aje, naweza Google mtu anafanya aje. So kando na hiyo tunawaita tena tunawafunza maadili mema kwa wasichana na wavulana.
Unajua
Kumbuka tuko kwa era ingine ngumu yenye mtu anasema siwezi oa,
mimi niko sawa.
yenye mtu anasema siwezi olewa, na hawajui mtu akishafika 50 years na anaanza kutafuta boyfriend.
Wengine wanasema mimi naweza ishi hata bila wewe.
Naweza ishi bila wewe. Kwa hivyo usipoona msichana akileta boyfriend kwa nyumba, ni nini anafanya huko nje? Si ndio? Eh? Ye ni lele. Usipoona mvulana akose kuleta msichana, anafanya nini huko? Sasa hizo ndio vitu tunajaribu kuwafunza. Ndio vitu tunajaribu kuwafunza mambo ya jamii, uzuri wa mambo fulani na fulani, hivyo mambo hayo.
So kuna ile goal inaitwa lengo. Lengo kuu yenu ni lipi?
Oh, lengo kuu letu ni to end period shame na kuempower, to empower mayouth kwa mambo tofauti tofauti.
Na so far initiative imeenda vipi?
So far bado tunaendelea na mambo ya hizo ma sanitary pads nini nini, tukitafuta njia zingine za ku uplift maisha yao.
Na hii initiative kuna ka group like kuna wenye bado wanaweza join hawa watu?
Kujoin napeana namba yangu na tunaongea, una join.
Na mna base wapi sana sana?
Tuna base Mathare sana sana kwa slums. Yeah.
Mko Mathare. Sasa ofisi ndio unaweza wa direct. Najua kuna mtoto pale anahangaika.
Yeah.
Mnatoa hadi hao wenye wako kwa street pia?
Au wa street bado hatujafikia hapo kwa sababu ya kifedha. Unaona, tukiwa na fedha vizuri na tukiwa na maeneo mazuri, au tutawafikia pia.
Fedha like, oh, finance ya kuaccommodate hao wenye wako kwa street.
Yeah. Yeah.
Na kwa saa hii ukipewa nafasi like a media, uombe hiyo support, unaweza sema vipi?
Mimi naweza sema hivi.
Sana sana kwa serikali. Unajua serikali ndio inakujanga ina support initiative.
Niza, yes. Ninaweza sema hivi, serikali yafaa wasupport watu kama sisi. Eh? Sana sana hiyo initiative yenye niko nayo. Eh? Hakika sina mtu yeyote mwenye ananisaidia. Tuko tu watu wachache, na wale watu shilingi 200 jameni, 100 haitoshi. Inabidi tukaekae ndio zitoshe, ndio ifikie ile hesabu yenye tunataka. Na ningependa serikali wakuje watusaidie, watusupport kupitia kwa ma women rep, kupitia kwa wabunge, kupitia kwa wazee wa vijiji, wakuje tushikane pamoja, tusaidiane. Tunaposaidiana au watoto watakuwa na maadili mema na tutajenga inji iliyo ya kufana. Kwa maana hao watoto wanapofurahia pia sisi tunafurahia. Unaona, sisi ni wale tuko kwenye mashinani.